Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima, afya na usalama. Lakini la pili, tuwashukuru wananchi wa Mafia, hususan vijana wa jinsia zote, wanawake, wanaume, kwa kujitokeza kuhakikisha wanashiriki mashindano haya ya Kipanga Cup kuanzia mwanzo tunapoanza mpaka sasa hivi tulipofikia. Leo hii kama tunavyoona, tuna mechi hapa ya kutafuta mshindi wa nusu fainali ili mradi kucheza fainali kati ya Bayani na MBB. Kwa hivyo basi mshindi ambaye atakayepatikaniwa hapa ndiyo atakayekwenda kucheza fainali na mwinginewe ndiyo atakayekwenda kutafuta mshindi wa pili. Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga yeye binafsi amefurahishwa na mwenendo huu wa ligi unavyoendeshwa na tulipotoka na hapa tulipofikia. Lakini Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga akapata ushawishi baada ya kuona watu vijana hawa wanafurahi, wapo pamoja, wana hamu ya hiki kitu. Ameamua kuboresha zawadi sasa kutoka kwenye zile zawadi za mwanzo walizoahidi na kuweka zawadi nyinginewe ili mradi kuhakikisha vijana hawa wanapata vile vitu kwa ajili ya maslahi ya timu. Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, ameamua kutoa gari, unaona, aina ya Keli au Town Ice ambayo atakayepata ni mshindi wa kwanza. Lakini mshindi wa pili hapo mwanzo tulikuwa tunamzungumzia atapata pikipiki, lakini Mheshimiwa Omar Juma Kipanga mbunge ameondoa pikipiki na sasa ameweka bajaji. Lakini mshindi wa tatu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga alikuwa anampa milioni, lakini sasa hivi ametoa milioni ameweka bodaboda, na mshindi wa nne atakuwa anapata ile milioni. Amefanya hivi Mheshimiwa mbunge kwa nini? Amefanya hivi kwa sababu ya kuhakikisha kuwapa nguvu vijana, kuwapa nguvu vilabu vile vitavyoshiriki, vitavyopata zawadi, ili mradi kupata nyenzo ya kujiendeleza kama timu. Tunajua atakayepata gari leo atakuwa tayari timu yake ameanza kupata nguvu kujiwekea mtaji yeye mwenyewe. Lakini atakayepata bajaji kesho, Mungu akipenda, au siku ya fainali, atakuwa amepata mtaji wa kujiwekea kwenye vilabu vyake kujiendeshea timu yake. Lakini atakayepata ni bodaboda, ni hivyo hivyo, atakuwa amepata mtaji wa kuendesha timu zake. Wito wa Mheshimiwa Omar Juma Kipanga mbunge anasema hivi vitu wanavyovileta kwa maslahi ya watu wa Mafia, anavileta kwa maslahi ya watu wa Mafia, na anaomba vilabu vinavyopata hizi zawadi, hususan gari, hususan bajaji, hususan pikipiki, anaomba vile vitu visiuzwe, vibaki kwenye vilabu, ili mradi kuhakikisha kwamba watu kuona watu wanapata mtaji katika hivyo vilabu. Lakini kama unavyoona ile shangwe sasa hivi ambapo lilipotokea tayari MBB wameweza, unaona, kupata ushindi wa goli 2 mpaka sasa hivi, unaona, katika huu uwanja. Na kama matokeo yatakuwa hivi, basi tayari MBB watakuwa wamekwenda kwenda kucheza fainali, kama matokeo yatakwenda hivi mpaka mwisho. Endapo kama yatabadilika sasa, basi unaona penalti zitapigwa kuhakikisha kwamba anapatikaniwa mshindi. Tunatoa wito na shukrani kwa watu wa Kusini kushirikiana na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo tunapofikia. Walikuwa wanatokea uwanjani, wanakuja, wanajitokeza, tunacheza nao, tunashirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha hili jambo linaenda. Lakini kwenye mazuri lazima na mabaya yatakuwa yapo. Kwa hiyo tunaomba kwa wananchi, tunaomba kwa vijana, tunaomba kwa vilabu, kama kuna dosari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka sasa hivi, tuone kama ni mapungufu, tutajipanga. Mungu akipenda mwakani Mheshimiwa mbunge atakapokuwa amerudi tena kuja kuyaondoa yale mapungufu ambayo yaliyojitokeza. Hivyo basi tunaomba wananchi wa wilaya ya Mafia kujitokeza siku ya tarehe 27 Jimbo, Mungu akipenda, kuja kuangalia mshindi wa tatu. Unaona, ndio tutachezea kule kutafuta mshindi wa tatu, na fainali tutasema ni lini, lakini haitazidi mpaka tarehe 10. Tunasubiri Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga wagairishe bunge Arudi huku tuje kuweka hiyo fainali. Na fainali hii ya safari hii haitakuwa ni ya mpira tu. Fainali hii ya safari hii itakuwa na mambo mengi. Tutakuwa na akina mama ambao watakaoweza kukuna nazi, kutakuwa na akina mama ambao watakaoweza kukimbia kwenye magunia, kuvuta kamba, unaona, na vitu vingine tele. Kwa hiyo michezo itakuwa mingi. Michezo itaanzia asubuhi na hatima yake kufika usiku, tutakesha kuhakikisha sote tunafurahi kwa pamoja. Kwa nini tunaamua kufanya hivi? Tunaamua kufanya fainali katika kipindi ambacho CCM imezaliwa. Tunafanya haya kuhakikisha tunaipa nguvu Chama cha Mapinduzi, kuona tunaendaje, tunafanyaje na tunatekeleza ilani kwa vitendo. Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga anayafanya yale ambayo yanayohitajika kufanya. Tunatoa wito kwa wananchi wa Mafia, tujitokeze tutakaposikia siku ile ya fainali kwamba itatumika uwanja gani. Tujitokeze, tuje kwa wingi, tuje kushuhudia. Mheshimiwa Kipanga akiahidi anatekeleza. Tunakumbuka mara ya kwanza Mheshimiwa Kipanga aliahidi mshindi wa kwanza atatoa bajaji, wa pili akatoa pikipiki na alitekeleza. Aliahidi ligi inayofuata ni mwaka jana akasema atatoa guta, unaona, atatoa pikipiki na alitoa. Na mwaka huu Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga ameahidi mshindi wa kwanza atapata gari yenye thamani zaidi ya milioni 12, mshindi wa pili atapata bajaji isiyopungua milioni 7, na mshindi wa tatu atapata bodaboda yenye thamani isiyopungua milioni 3, na wanne atapata milioni. Hakikisha hivyo vitu vipo. Kubwa vilabu tuonyeshe nidhamu, tuingie uwanjani tukiwa tunacheza, tukiwa tunashambulia. Mchezo ni furaha, lakini ni michezo ajira. Mwisho wa siku hivi vitu vitapatikana. Lakini pia siku hiyo hiyo ya fainali ndio itakuwa ni siku ya kugawa zawadi kwenye wale washindi, unaona, ambao walioingia nane bora. Watakabidhiwa jezi zao na mipira yao, ili mradi sasa waende wakaimarishe timu zao. Tunashukuru sana wananchi wa Mafia kwa kutupa ushirikiano, hususan kusini mpaka leo hii tunamaliza, hakuna matatizo makubwa yaliyojitokeza, yaliyokuwepo ni madogo madogo ya kawaida ya kibinadamu. Tulipokoseana tunaomba tusameane, twende tukatengeneze Mafia yetu, twende tukatengeneze mpira wetu, twende tukatengeneze vijana, kuwaweka pamoja ili kuwaondoa kwenye ushawishi, kuwaondoa kwenye ushawishi, kuhakikisha tunarudi pamoja. Lakini natoa wito kwa vijana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi, unaona uchaguzi ni mkuu ambao tunakwenda kuwachagua madiwani, tunaenda kuwachagua wabunge, tunaenda kuwachagua rais ambaye jana amepitishwa mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti kwenye upande wa chama, mgombea urais kwenye upande wa chama chetu. Kwa hiyo tunatoa wito pale unapofikia muda wa kuboresha daftari la kudumu, basi vijana tujitokeze, tuende tukaboreshe taarifa zetu ili mradi tuwe wapiga kura. Hii michezo bila ya Kipanga kurudi tena haitaweza kutokea. Tunawaomba vijana tuhakikishe tunajitokeza kwenda kujiandikisha na kumpigia kura mheshimiwa mbunge ili mradi mambo haya yaendelee kuwa endelevu. Nashukuru sana.